Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen, na leo nimewaletea namna kupika wali huu wa manjano wenye viungo tofauti tofauti na rahisi sana kupika huu wali. Kama una kiporo unaweza kupika huu wali wako vizuri kabisa. Kwa kwanza utaweka mafuta ya kupikia vijiko viwili vya chakula. Subiri yapate moto, utaweka mdalasini kiasi kama punje mbili hivi ama tatu ndogo, alafu punje mbili za hiliki, nusu kijiko cha bizari nyembamba pamoja na pilipili manga kiasi. Baada ya kukaanga kidogo visiungue, utaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi ulivyovitwanga kijiko kimoja cha chai, alafu na hii manjano kiasi kama kijiko kimoja cha chakula kwanza nimekiweka, alafu nitakaanga kiasi na kuweka maji kidogo. Ikishafikia kama hivyo, kama unaona inaanza kushika chini, utaweka wali ambao tayari ushapikwa. Wali huu nimeupika kama kawaida tu. Kama una kiporo chako unaweza tu ukapika wali huu bila shida yoyote. Na nikaona manjano yangu haijakolea vizuri, kwa hiyo nikaongezea tena kijiko kimoja cha chai, alafu nikachanganya vizuri na kufunika moto uwe mdogo mdogo ili viungo vyetu viweze kuingia ndani zaidi ya wali wetu. Baada ya dakika 10 mpaka 15 wali wako utakuwa tayari, maana tayari tushaupika huu wali kabla tujawekea viungo. Na kama huna manjano unaweza ukatumia food color ya orange, lakini ni vizuri zaidi ukitumia manjano, maana inaleta taste nzuri zaidi. Na wali wako uko tayari, utaweka kwenye sahani. Unaweza ukalia rojo, unaweza ukalia mishkaki, na wali wako utakuwa mzuri tu. Na kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please nakuomba usiache kulike, comment na share kwa marafiki na uweze kufaidika. Kama ni mgeni usiache kusubscribe, kubonyeza kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Ukijaribu pishi hili ni tag mwisho wa video hii utaona social media zangu, na watakia siku njema, bye bye.